Jiunge nasi hapa hapa Rombo SDA TV.
Mchana wa leo nitaongea mambo mazito ambayo mimi na wewe tunapaswa kuyafahamu. Moja, juu ya kanisa la Laodikia, kanisa ninalosali mimi na wewe. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 14 kwenda 17. Neno la Mungu linasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia fanya nini? Andika. Haya ndiyo maneno anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu. Alafu anasema, nayajua matendo yako. Huyu shahidi aliye mwaminifu anasemaje? Yakoje? Ya kuwa hubaridi wala hunini. Alafu anatoa ushauri asema, ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au nini, ili nijue kwamba wewe ni moto au nijue wewe ni baridi. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hubaridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa nini? Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nipakane kwanza hapo. Ujumbe huu wa Laodikia bado ni ujumbe wenye matumaini. Haleluya. Kwa sababu bado shahidi aliye mwaminifu ana jambo atakalotuambia katika mikutano hii. Na anaposema na kwa malaika, maana yake ni kwa mjumbe. Na ukweli, naomba unisikilize vizuri japo sitakuwa na muda mrefu sana leo. Kwa ujumbe wa haya makanisa 7 ya Ufunuo sura ya 2 na ya 3, kwa asili ujumbe wa kwanza hauendi kwa washiriki, ila unakwenda kwa viongozi wa hao washiriki. Na washiriki sio wasiorekebishika. Mjumbe wa Mungu Mama White anasema kwamba washiriki wa kanisa hili sio wasiorekebishika, ila tatizo lipo kwa viongozi wao. Kwa lugha rahisi, tatizo liko kwa mchungaji, tatizo liko kwa mzee wa kanisa, tatizo liko kwa shemasi, tatizo liko kwa kiongozi wa idara fulani, tatizo liko kwa master guide fulani. Lakini hao wanaoongozwa kimsingi hawana matatizo yasiyorekebishika. Kwa hiyo kama viongozi wa kanisa Tutageuka na kuimba wimbo mmoja, kanisa lote litageuka kwa sehemu kubwa. Haleluya! Ndio maana mjumbe wa Mungu anasema tatizo lipo kwa kile kinachoitwa Ministerial Council of the Church, ile kamati ya wachungaji, wazee wa kanisa. Maana wazee wa kanisa kwa mujibu wa kanuni ya Waadventista wa Sabato ni wasaidizi wa wachungaji. Hao ndio wanaopanga wahubiri, hao ndio wanaopanga semina, hao ndio wanaopanga taratibu zote za kanisa. Washiriki wanasubiri kuambiwa, jamani, leo mwelekeo ni huu. Kwa hiyo washiriki kwa ujumla wake, hata kama wana matatizo, hayo matatizo yanarekebishika, isipokuwa kama mchungaji harekebishiki, mzee wa kanisa hajirekebishiki, shida inaanzia humo, maana anashindwa kutoa maelekezo yaliyo sahihi. Kwa hiyo ndio maana ujumbe anasema na kwa malaika wa kanisa. Huyo malaika ndiye anayepeleka ujumbe kwa hilo kanisa. Huyo kiongozi ndiye anayepeleka ujumbe. Sasa sikiliza, kitabu cha Shuhuda za Kanisa, gombo la 4 na ukurasa wa 87 lina maneno haya: The Laodicean message applies to the people of God who profess to believe present truth. Ujumbe wa Laodikia unahusiana na watu wa Mungu ambao wanakiri na kuamini ukweli wa leo. Sasa anasema the greater part are lukewarm professors having a name but no zeal. Sehemu kubwa ya hawa watu wa Mungu ni vuguvugu, ni Wakristo wa taaluma. Anapozungumza profesa, hana maana ya profesa wa chuo kikuu. Ukienda kwenye Christian Service ukurasa wa 41 anasema wanamwabudu Mungu kitaaluma, wana lesoni, wana Biblia, wana vitabu vya roho ya nabii. Ukiwaambia waeleze, wanaeleza vizuri, hakuna kosa lolote, lakini hawaishi kama wanavyosema. They are professional Christians. Ni Wakristo wa taaluma. Huwezi kuambia waeleze maandiko wakakosea. Hiyo taaluma ya uungu wanaielewa, lakini wameshindwa kuishi tabia ya uungu. Sikiliza kitabu cha Messages, Selected Messages, kitabu cha pili, kurasa wa 66, ana maneno haya, anasema the message to the Laodiceans is applicable to Seventh Day Adventists. Ujumbe wa Laodikia ni ujumbe kwa Waadventista wa Sabato who have had great light and have not walked in the light, ambao wana nuru kubwa lakini hawajatembea katika nuru hiyo. Kwa hiyo ujumbe huo ni ujumbe wangu na wewe.
Kwamba tuna nuru kubwa, tatizo hatujatembea katika nuru hiyo. Halo? Tuna nuru kubwa juu ya kutafsiri Biblia, ni kweli. Tuna roho ya unabii ambayo madhehebu mengine hawana, ni kweli. Tukisimama kwenye majukwaa kueleza namna mwanadamu anavyookolewa, hakuna shida. Shida ni kuishi kulingana na nuru tuliyo nayo. Tunafundishwa mafundisho mengi. Dr. Kihedwa anamwaga vitu hapa kila jioni ya kueleza tunatakiwa tuishi kwa namna gani kule kwenye madarasa yetu, kule kwenye kozi zetu za uongozi. Yapo mambo mazito, hata ukiyasikia unatamani kanisa lote lingekuwa huku lisikie na tuanze kuingia kwenye utekelezaji. Shida tunapingana mno, hatuishi kulingana na nuru tuliyo nayo. Ninaomba baada ya hapa twende tukaishi sawasawa na nuru tuliyo nayo. Na anasema hilo ndilo tatizo. Na anasema it is those who have made great professions. Anasema ni wale ambao wanayo taaluma kubwa, but have not kept in step with their leader, lakini hawakuweza kutunza na kutembea katika hatua za viongozi wao. That will be spewed out of his mouth unless they repent. Kwa hiyo watatemwa, watatapikwa kutoka katika mdomo wa Bwana, labda tu watubu. Yaani kwa lugha rahisi, sasa ujumbe umegeuka kwamba washiriki hatutembei katika nyayo za viongozi. Kile wanachoelekeza viongozi sicho tunachotembea sisi kama washiriki. Na huo ndio ujumbe wa Laodikia. Lakini niliwaambia, sijui niwakumbushe kwamba vile vile kanisa hili kuna baadhi ya makanisa yana shida. Hawahitaji kusikia sauti ya mzee wa kanisa wala ya mchungaji. Hata kwa sababu wachungaji wa kanisa hili wanajadili lesoni pamoja na washiriki. Washiriki wanafikiri kana kwamba hao wachungaji ni wenzao tu wa kawaida. Hawaoni kama kuna kitu cha ziada hao wachungaji waliopewa ili kulielekeza kanisa. Na unaweza ukashangaa kanisa fulani, mchungaji anakuja, wanakaa baraza la kanisa, wanaamua mambo yaliyo sahihi, alafu anamwambia mchungaji, hapa ulikofikia wewe nenda, haya mengine tunaweza tukatekeleza, nenda kanisa lingine. Na kwa sababu kwa kweli wachungaji wa kanisa hilo wana makanisa mengi, mchungaji anaondoka. Akishaondoka, baraza hilo hilo linapindua kile alichosema mchungaji, na ndicho kinakwenda kwa washiriki. Na baadaye mchungaji anashangaa, mbona wanatekeleza kinyume na vile tulivyoamua? Maana hao wanafikiri wanajua kuliko mchungaji, kwa sababu tu wanajadili lesoni pamoja. Hata mchungaji kwenye lesoni anaposema, jamani, hapo Biblia inasema hivi, na hapo mwongozo wa Roho Nabii unasema hivi, hapo kwa Kiebrania maana yake ni hii, hapo kwa Kigiriki maana yake ni hii. Anayeongoza lesoni anasema hilo ni wazo la mzee Kimbute, nani ana wazo lingine tofauti na hilo? Habari ya leo. Na hilo litapoteza washiriki wengi kutopata uzima wa milele.
Mara kadhaa nimesema hivi, washiriki hawa akipeleka mtoto shule akiambiwa utakuja na madaftari 10 na boksi moja la kalamu na karatasi 2 na uniform 3 na viatu vyeusi tena vya kamba, ataleta kwa uaminifu, maana mwalimu amesema. Lakini mshiriki huyo huyo akija kanisani akiambiwa utakuja na Biblia, utakuja na lesoni, utakuja na kitabu cha nyimbo, utakuja na kitabu cha roho ya unabii, anasema vyote hivyo vya nini? Kule shuleni haulizi vya nini, kanisani vya nini? Akienda hospitali daktari atamwambia hapa utakunywa paracetamol, hapa utatumia na hii, utatumia na hii, tena utatumia kwa siku 7. Anasema sawa daktari. Akifika kwenye duka la dawa anaambiwa dozi hapa ni shilingi 2000 au 3000 au 10,000. Hakuna anayesema nipunguzie, lakini akiagizwa na kiongozi wa kiroho ana maneno akifikiri wanajua sawa sawa. Kwa hiyo kwa daktari wa mwili wanamsikiliza, kwa daktari wa mwili wa akili ya kawaida anamsikiliza, lakini kiongozi wa dini wanabishana, na wengi hawataonja mbingu, maana watabakia kwenye mabishano. Hawataki kufuata maelekezo. Na tumeanza juzi nikiwaambia swala la wokovu ni swala la maelekezo. Biblia inaelekeza nini? Na kukubalia upande wa pili. Kama kuna mchungaji au mzee wa kanisa aliyepotosha maandiko, Mungu atamuuliza kwa hilo, kwamba kwa nini ulipoteza kondoo wangu? Maana yeye ameitwa mchungaji ili alielekeze kanisa. Sasa makanisa mengi hawahitaji maelekezo ya wachungaji wala hata ya wazee wa kanisa, kwa sababu wanajadili lesoni pamoja, wanafikiri wako sawa. Halo, mbona mmenyamaza mno? Halo? Wala ile sauti ya kanisani sasa ya kusema mchungaji, hapa tunafanya nini, hawataki kutumia hiyo kauli. Mara nyingi wanasema mchungaji, hapa unashauri nini? Hawataki aelekeze, wanataka tu ashauri. Alafu wakitoka wanasema ulikuwa ushauri wa mchungaji, sio maelekezo ya mchungaji. Halo? Maana kama mchungaji au mzee ameelekeza vibaya, alitakiwa aulizwe, hiyo tunaipata wapi kwenye Biblia? Hiyo tunaipata wapi kwa roho ya unabii? Hiyo tunaipata wapi kwa kanuni za kanisa? Hiyo umeitoa wapi mchungaji, ili tuitekeleze kwa uhuru, maana tumeielewa. Ili kama yuko kinyume na Biblia, kama yuko kinyume na roho ya unabii, musaidiane katika maandiko. Lakini badala yake wasema ulikuwa ushauri wake. Je, wengi tunasemaje? Nataka kukwambia, kwa sababu ya wengi Israeli walipotea jangwani, akaokolewa Joshua na Caleb tu. Na shida ya wengi hawataki kusoma Biblia. Kanisa la Laodikia linaeleza habari ya baridi na moto, alafu na uvuguvugu. Sasa sikiliza, Laodikia anasema nini? Fungu lile la 16, basi kwa sababu una uvuguvugu, Wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa nini? Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Sikiliza mpendwa, tumefikia mahali kuna watu hata wanaenda kanisani hawajali kuingia kusikiliza kinachoendelea kanisani. Yaani yeye kanisani anakuja kutwa ana shughuli tu hapo kanisani. Mara ameingia ofisini kwenye ofisi ya wachungaji, mara ametoka, mara ameenda amefanya hili, mara mahubiri anapoanza anasingizia kwamba huko ndani viti vimejaa, anakaa nje, anaanza kuchati, mara anafanya hivi, alafu hatimaye anasema huyu mhubiri amechelewesha hubiri, anawasha gari lake au anatembea, anaondoka. Amekwenda kanisani, ukamuuliza leo palihubiriwa nini? Hajui chochote, alienda tu kushughulika akaondoka. Hana Biblia, hana lesoni, hana kitabu cha roho ya unabii, hajatoa zaka, hajatoa sadaka, hajaimba. Niwaulize, wako au hawapo wa namna hiyo? Ikiambiwa tena ni siku ya meza ya Bwana, hali. Halo. Wakiambiwa kuna jicho la kanisa, sema imekuwa TRA kukagua kodi. Yaani wana maneno mengi. Wahubiri wakienda mimbarani wanaanza kuhesabu yule aliyetangulia, mwenyekiti, yule anayefuata, yule kwa vyovyote atakuwa ni wafungu kuu na ombi, anayefuata bila shaka ndiye mhubiri, na huyo anayekuja hapa huyo atachukua sadaka, na yule huenda yule ndiye wa nyimbo wao. Yaani ukakosea tu kidogo, mhubiri akatangulia, alafu baadaye hata akasoma fungu mtu mwingine na akaomba mwingine, alafu anayehubiri ni mwingine, watasema wamekosea utaratibu. Sasa hivi niwaulize, wanakosea utaratibu kutoka wapi? Maana hata huo utaratibu haupo katika Biblia wala haupo katika roho ya nabii kwamba ataanza huyu huo ni utaratibu tuliojiwekea. Hata hivyo tunauita lugha rahisi unayoita utaratibu, lakini ukweli kwa lugha ya teolojia ni liturujia, ni liturgy, na sio ya Waamedi na Waajemi. Kama umeelewa sema amina. Na wakati mwingine ndio yale niliyokuwa nakwambia, wanachelewa huko ndani. Sasa wanachofanya ni nini? Wanabishana nani atangulie na nani aje nyuma. Halo? Halo? Mwisho kanisa linashindwa kuelekezwa katika mwelekeo ulio sahihi, na watu wanafikiri kwamba wako sahihi, kumbe wamepotea njia. Ni tatizo la Laodikia. Anasema wanasema ni matajiri, wamejitajirisha, hawana haja. Lakini Yesu anasema, lakini hujui ya kuwa wewe umnyonge, tena una mashaka, maskini, kipofu na uchi. Hayo yote aliyosoma ni mazuri au ni mabaya? Jamani, ni mazuri au ni mabaya? Kwa hiyo wanamtumikia Mungu kwa taaluma. Sasa ni nini ulio udanganyifu mkubwa? Nini ulio udanganyifu wa namna gani kubwa? Ni nini ulio udanganyifu mkubwa ambao unaweza ukaja juu ya akili ya mwanadamu kuliko kujiamini? Confidence, kwamba huyu mtu anafikiri kwamba ni sahihi wakati kwa ukweli amekosea. Huwa ninapofika hapo nina lugha ninayompa, hajui Na hajui kwamba hajui. Hello, hafanyi nini? Mbona msemi hafanyi nini? Alafu hajui kwamba hafanyi nini? Hajui. Kwa hiyo anavyofanya, anafikiri anafanya sahihi, lakini ujumbe wa shahidi aliye wa kweli unawafikia watu wa Mungu katika hali ya kusikitisha ya kudanganywa, lakini wakiwa wanafikiri kabisa kwamba hawapo katika kudanganywa na hawajui kwamba hali yao imedhoofika sana mbele za Mungu. Na wakati huo huo wanaowahubiria nao bado wanawadanganya, wakiwaambia hali yenu ya kiroho haina shida, hilo unalofanya halina shida. Halo? Halo? Hebu niwaulize swali, na najua litapingwa sana, lakini sitaacha kulisema. Ni vizuri, ni halali kufanya ndoa na sherehe siku ya kwanza ya juma. Ni nini kinachotufanya tufanye siku ya kwanza ya juma? Kwa sababu tuna mtazamo wa kupata watu kuliko kumpata Mungu. Tuna nini? Mtazamo wa kupata watu badala ya kumpata nani? Mungu. Na wachungaji tumesema, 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 maana najua nikiachia hapo mtaanza kuuliza, lakini sasa mbona wachungaji na nyie mnazifungisha? Sawa, tunazifungisha maana mtoto akililia wembe mpe. Kwani Mungu yeye alifanyaje? Wakati taifa la Israeli, Samueli aliposimama akawaambia, jamani, Mungu ndiye kiongozi wetu. Wakamsisitizia wakisema, sisi tunataka mfalme kama mataifa mengine. Samueli akasimama kidete akawaambia, jamani, nawaambia hivi, hapana, hii itatupeleka pabaya. Wakamwambia, Bwana wewe sikiliza Samueli, hata hivyo kuzeeka umezeeka, acha hata hivyo watoto wako hawaonekani wana tabia njema kwamba watatuongoza kama wewe ulivyotuongoza. Sisi tumesema tuchagulie mfalme kama mataifa mengine. Mungu akamtokea Samueli akamwambia, wapatie, kwa sababu hawaja kukataa wewe, wamenikataa mimi. Israeli wamesambaratika mpaka leo, maana walimkataa Mungu. Na ndicho kinachofanyika tunapofika mwisho wa wakati. Tatizo la Laodikia ni kufikiri wanajua na watatenda sawasawa, wakati kwa kweli wanahitaji neema ya Bwana. Hawahitaji kusikia mafunuo na uongozi wa Muumbaji. Wakiambiwa usiimbe hivi, hapana, mmegombana nao. Ukiwaambia msizike hivi, mtagombana. Na sasa wamefikia mahali mpaka wakienda kuzika na uniform. Ni kweli au si kweli? Eh? Hello? Ni kweli au si kweli? Mbona mnakuwa wapole? Najua kuna mahali mtakwenda mtokeze. Na bahati nzuri au mbaya, Pastor Lusega hayuko hapa. Maana na sisi wachungaji tumefikia mahali pa kusema hatuwezi kuzika bila suti nyeusi. Na nyinyi mlifikiria sitasema, nitasema yote katikati ya uzima na mauti.
Jiunge nasi hapa hapa Rombo SDA TV.